Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Dunia yaomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe. Utata kuhusu Brexit waendelea Uingereza. Waziri mkuu asema kamwe hatajiuzulu. Jambo, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za michezo. Leo wa Zimbabwe na watu kote barani Afrika na dunia nzima kwa ujumla wanaomboleza kifo cha rais wa kwanza wa Zimbabwe Robert Mugabe. Amefariki akiwa na umri wa miaka 95. Alitawala taifa hilo la kusini mwa Afrika tangu nchi hiyo ijipatie uhuru kutoka Uingereza mwaka 1980. Hebu tuangalie kidogo Mugabe alikuwa kiongozi wa aina gani na atakumbukwa kwa yapi. Hadija Riami anasoma wasifu mfupi wa Mugabe.
Robert Mugabe, rais wa kwanza wa Zimbabwe, anaacha nyuma hiba ya uongozi wake wa miaka 37 katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Kuna baadhi wanampongeza kwa kuwa shujaa wa ukombozi na wengine walikuwa wakimshutumu kwa kuharibu uchumi wa taifa hilo ambalo liliwahi kuwa linajitosheleza kwa chakula katika bara la Afrika. Mwaka 2017 naibu wake wa muda mrefu Emmerson Mnangagwa alimlazimisha kujiuzulu na kuchukua wadhifa wa uraisi. Mwaka 2018, kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miongo kadhaa, mamilioni ya Wazimbabwe walipiga kura zao katika uchaguzi ambao Mugabe hakuwemo kwenye karatasi ya kura. Mugabe katika uchaguzi huo alikuwa miongoni mwa wapiga kura. Lakini itakumbukwa kuwa alikuwa kiongozi mwenye maneno makali na hakukubali kustaafu kimya kimya. Alikuwa akitetea utendaji wake alipokuwa kiongozi wa taifa hilo la kusini mwa Afrika. Wazimbabwe wengi wao wamezaliwa baada ya uhuru wa taifa hilo mwaka 1980. Wanasema kuna ukweli katika hayo maneno. Alikuwa shujaa, mpiganaji ambaye alifanya kila awezalo kudai uhuru wa Zimbabwe kutoka kwa Waingereza mwaka 1979. Mwanzoni kabisa aliwasihi wa Zimbabwe kufikia maridhiano baada ya miaka 15 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe ambapo vilipelekea kupatikana kwa uhuru wa taifa hilo. Pia awali alipanua mifumo ya elimu na afya na kuifanya nchi hiyo kwa miongoni mwa zile zinazopigiwa mfano barani Afrika. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kabisa Khadija Riami, nasi hapa VOA katika Duniani Leo tunatoa pole nyingi kwa raia wote wa Zimbabwe. Basi tuangalie kwingineko watu wanasema nini wakati huo kote duniani wanaendelea kuomboleza na kutoa rambirambi zao kutokana na kifo cha Robert Mugabe. Katika mji wa Harare kwenye mtaa mmoja, mpita njia moja anaeleza juu ya uongozi wa Mugabe.
I think President Mugabe was a leader.
Nadhani Mugabe alikuwa kiongozi. Tangu alipochaguliwa kuwa rais wa Zimbabwe, aliongoza Zimbabwe kwa njia iliyo sawa. Tunasema wacha roho yake ipumzike kwa amani. Alikuwa ni mtu aliyesimamia maneno yake. Aliweza kufanya kitu sahihi, ingawa katika mambo mengine alishindwa kufanya vizuri, kama vile programu ya mageuzi ya ardhi. Kwangu mimi haikuwa sawa.
Tusikie pia Afrika Kusini. Baadhi ya raia wa Zimbabwe wanaoishi Afrika Kusini wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu kiongozi huyo aliongoza kwa muda mrefu.
He was just a bad leader. He was an all-round just bad leader.
Hakuwa kiongozi mzuri. Katika maeneo yote alikuwa kiongozi mbaya. Kwa hiyo sioni ni jinsi gani nijisikie kuhusu kifo chake, ingawa mwisho wa siku bado alikuwa binadamu. Lazima uheshimu hilo, lakini ndiyo sijui nisikie vipi kuhusu kifo chake.
Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa alitangaza kifo cha kiongozi aliyemtangulia kupitia katika mtandao wake rasmi wa Twitter. Alimwita Mugabe kama kiongozi wa ukombozi ambaye aliyatoa maisha yake katika kuwezesha watu wake. Mnangagwa alisema mchango wa Mugabe katika historia ya Zimbabwe na bara la Afrika hauwezi kamwe kusahaulika.
Chama tawala cha Afrika Kusini, African National Congress, kimetoa salamu nyingi za rambirambi kwa kifo cha Mugabe na kusema alikuwa ni mtu aliyekuwa anaonyesha kuwa Waafrika wapya, ambaye alibeza sana utawala wa kikoloni. Alijitahidi sana kuhakikisha wananchi wake inakuwa na nafasi inayostahili miongoni mwa jamii ya mataifa, akisimamia mabadiliko makubwa. Baada ya kutoka katika taarifa hiyo ya kusikitisha, basi tuelekee nchini Tanzania ambapo nchi hiyo imeitaka Uganda kumaliza utata wa kodi katika mradi wa mafuta ili kuharakisha ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima magharibi mwa Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Haya yanakuja siku moja tu baada ya kampuni ya Total kutangaza kujitoa katika ujenzi wa bomba hilo. Katika kongamano la wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Tanzania na Uganda, Rais John Magufuli wa Tanzania ameeleza masikitiko yake na akikumbusha kuwa ujenzi wa bomba hilo lenye urefu wa kilomita 1445 utazinufaisha kwa kiasi kikubwa nchi zao.
Kujenga bomba kutoka Hoima kwenda Tanga, the longest heated duniani. Yako mambo ambayo tulisacrifice. Ilibidi baadhi ya Tanzania tupeleke bungeni kupunguza baadhi ya kodi ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Na leo nataka niwape siri moja. Nilikuwa namuuliza Mzee Museveni, mbona unachelewesha hili bomba? Kwa sababu ya kodi ya huko ambayo umekataa kuikubali. Kodi yenyewe ni dola 600, wakati utakuwa unatengeneza bilioni 800 USA dola, bilioni 80 USA dola. Sacrifice hii kodi kidogo, ucreate employment na utapata fedha for a long time.
Lakini kwa upande wake Rais Yoweri Museveni amemtoa hofu Rais Magufuli kuwa serikali yake haitafanya mzaha katika utekelezaji wa mradi wa mafuta.
Jambo la bomba la mafuta, mafuta yako hapa, yamekuwepo kwa miaka milioni 2. It will come out. It is under the control of the government of Uganda, and we have agreed with the government of Tanzania on the pipeline. I'm very grateful to His Excellency Magufuli for
Hata hivyo, wafanyabiashara kutoka nchi hizo mbili wameelezea changamoto zinazowakabili hasa kuhusu wingi wa kodi, sheria zinazokinzana na makubaliano ya Ulaya na urasimu katika maeneo ya mipaka. Kongamano hili la kibiashara limelenga kujadili kwa kina fursa za kibiashara na uwekezaji zilizo katika nchi hizo mbili, ambapo pia hati za makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya kilimo, huduma za uhamiaji na magereza kama sehemu ya kuimarisha mahusiano ya kibiashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Uganda.
Wahamiaji wawili wamepelekwa nchini Malta kutoka kwa meli ya uokozi itwayo Alan Kurdi kwa sababu za kiafya, kwa mujibu wa shirika lisilo la serikali la Ujerumani liitwalo CI ambalo linaendesha shughuli za meli hiyo. Vijana hao ambao walikuwa kati ya wahamiaji 13 waliookolewa Jumamosi wiki jana kutoka katika mtumbwi kwenye bahari ya Mediterranean, kwanza walihamishiwa kwenye boti ya Malta kwa sababu ya vitisho vya kujitoa uhai. Polisi wa Hong Kong leo wamewaonya raia dhidi ya kuandamana kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hong Kong weekend hii na kusema kwamba iwapo watafanya hivyo watakuwa katika hatari ya kupata vifungo virefu na faini kubwa. Shirika la habari la Reuters limeripoti kwamba waandamanaji walikuwa wanajiandaa hii leo kuzuia magari kuingia kwenye uwanja huo wa ndege, wiki moja baada ya waandamanaji kusitisha huduma za usafiri na kupelekea mapambano yaliyopelekea hali kuwa mbaya zaidi tangu vurugu hizo kuanza katika eneo hilo miezi kadhaa iliyopita. Na masoko hapa Marekani yaliimarika jana Alhamisi baada ya ripoti kwamba Marekani na China huenda zimefikia makubaliano mapya ya kibiashara. Msemaji wa Wizara ya Biashara ya China, Gao Feng, amesema kwamba Marekani itakuwa mwenyeji wa mazungumzo ya ngazi ya juu kati yake na China mapema mwezi Oktoba. Mvutano wa kibiashara kati ya China na Marekani Ambapo kila moja imeongeza ushuru unaotozwa bidhaa kutoka kwa nyingine, umepelekea kuyumbayumba kwa masoko, huku wawekezaji wakiendelea kuwa na wasiwasi juu ya mustakabali wa biashara kati ya nchi hizo mbili. Hakujawa na mazungumzo ya ngazi za juu kati ya nchi hizo mbili tangu mwezi Julai.
Shukran BMJ Muriithi kwa taarifa hizo mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari. Na hivi sasa basi tuelekee huko Uingereza ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo Boris Johnson jana Alhamisi alishuhudia namna suala la kujiondoa kwa taifa lake kutoka Umoja wa Ulaya linavyoweza gawa watu baada ya kuzomewa na mtu mmoja kwenye eneo la maduka huku wengine wakimshangilia.
That.
Well, that's fantastic. That's what we're going to do.
We all know that, but you're not done it. When you should be in Brussels negotiating. Where is the negotiation going on?
Well,
Where is it? You're hitting Morley in Leeds. You should be in Brussels leading the British people to negotiating against leaving the European Union. You are playing games.
unfortunately, well, this gentleman's entirely right because this you're
The whole country knows this. He's been speaking for the last 6 weeks since he's been elected, and he's said nothing. You have said nothing for the last 6 weeks. You've gone into
Johnson mapema leo amesema kuwa hafikiri kujiuzulu. Azma yake amesema ni kushinikiza uchaguzi Oktoba 15, wiki mbili kabla ya Uingereza kuondoka kwenye EU, ingawa vyama vya upinzani vinahimiza kuwa hilo lazima lifanyike kwa masharti kabla ya kukubali kupiga kura. Na madaktari wa Umoja wa Afrika walioko DRC wameomba kuongezewa nguvu zaidi katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola ambapo umeua watu zaidi ya 2000 huko mashariki mwa Kongo. Austere Malivika yuko Goma na hapa anatuarifu zaidi.
Madaktari hao kutoka Umoja wa Afrika wamefika hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa Wizara ya Afya pamoja na WHO, ikiwa ni shirika lenye kuhusika na afya ulimwenguni, katika jitihada za kupambana na ugonjwa wa Ebola katika maeneo ya Ituri, Kivu Kaskazini pamoja na Kivu Kusini.
Africa CDC is supporting the Ministry of Health in Ebola infection prevention activities, the Ebola surveillance and contact tracing activities, and laboratory
Umoja wa Madaktari wa Afrika unaunga mkono DRC katika juhudi za kupambana na Ebola katika maeneo ya utafiti wa kimaabara na kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu.
Timu yao kubwa imekuwa katika mji wa Bunia na timu nyingine ikiwa katika mji wa Beni, na kwa sasa wanafunza watu wengine katika mji wa Goma ambao watawasaidia kuweza kupambana na Ebola ambayo imeua watu zaidi ya 2000 hivi sasa hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia inasema kwamba wanashirikiana vizuri na Umoja wa Afrika na kiwa natumaini kwamba iwapo wataweka nguvu pamoja wataweza kutupa mbali ama kutokomeza ugonjwa wa Ebola.
La collaboration est plus que parfaite avec l'Union africaine parce que, comme vous savez, l'Union africaine est née de la volonté des chefs d'État des pays africains.
Uhusiano umeimarika zaidi kati yetu na Umoja wa Afrika kwa sababu Umoja wa Afrika ulibuniwa na utashi wa marais wa Afrika. Yaani, Umoja wa Afrika unaendelea kuleta nguvu zaidi kwa yote ambayo serikali ya Kongo inahitaji, na hadi sasa uhusiano huo umeendelea kuimarika kwa sababu kila mara Umoja wa Afrika unajibu ombi la serikali.
Et donc l'Union africaine est là juste pour renforcer tout ce que le gouvernement demande. Et notre collaboration jusque-là est au beau fixe parce qu'il répond l'Union africaine.
Umoja wa Afrika unasema kwamba sasa hivi unahitaji nguvu zaidi ili waweze kwenda kwa haraka katika mapambano dhidi ya Ebola, na hivi sasa kuanza kuwatafuta madaktari wengine ambao wengi ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutoka maeneo ya Ethiopia kwa kuunga mkono juhudi za kupambana na Ebola.
Epidemia kubwa sana ilikuwa ndio ile ya Afrique de l'Ouest yenye ilimaliza watu wengi, na experience ya kazi yenye tuko nayo kufatana na kazi tulitumikia Afrique de l'Ouest, ndio ile experience yenye tutaendelea nao hapa ili ya kuweza kutumika na kuondosha magonjwa ya Ebola.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shukran sana Austere Malivika kwa kazi nzuri kutoka huko Goma. Basi unaendelea kuangalia Duniani Leo, lakini niendelee kukumbusha tu hasa kwako wewe mtazamaji ambao ndio umejiunga nasi hivi sasa. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa ya kifo cha aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Taarifa mbalimbali za kuomboleza kifo chake zinatokea kutoka maeneo mbalimbali duniani. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako. Baadaye kidogo tutaungana na mwenzangu Sunday Shomari ambaye yuko katika chumba chetu cha habari hivi sasa kupekua pekua, kukuangalizia wewe mtazamaji unayependa masuala ya michezo, kujua nini basi yanayojiri katika viwanja vya michezo kote duniani. Kaa chonjo kutazama michezo.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa. Around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na hivi sasa basi tunakuarifu huku Zimbabwe ikiendelea kuomboleza kifo cha rais wa nchi hiyo Robert Mugabe, madaktari wa serikali wako katika mgomo wakidai nyongeza mishahara ili kuweza kumudu gharama kubwa ya kupambana kwa maisha. Mgomo ulianza Jumanne. Madaktari kama ilivyo kwa wafanyakazi wengi wa serikali wanasema mfumuko wa bei umefanya iwe vigumu kwao kumudu mahitaji ya msingi. Hadija Riami anasoma ripoti ya Columbus Mavuga kutoka Harare.
Madaktari wa Zimbabwe wako katika mgomo wakitaka nyongeza mshahara. Wanasema hawatarejea kazini mpaka dai lao litekelezwe. Madaktari hivi sasa wanalipwa kiasi cha dola 200 kwa mwezi.
I think government should
Nadhani serikali ni vyema iharakishe mashauriano kuhusiana na gharama za kujikimu kimaisha.
Mwezi uliopita serikali ilitoa nyongeza ya asilimia 60, lakini madaktari waliikataa wakisema mfumuko wa bei kwenye chakula, petroli na kodi za nyumba uko katika kiwango cha asilimia 900. Hospitali hii hivi sasa inapokea na kushughulikia kesi ambazo ni za dharura na kuwaelekeza wagonjwa kwenda kwenye hospitali binafsi. Vasinara Julius mwenye umri wa miaka 85 alikuwa mmoja wa wagonjwa walioambiwa kwenda kwenye hospitali binafsi kwa mujibu wa mume wake.
Hakuhudumiwa, tuliambiwa twende kwenye hospitali binafsi kwa uchunguzi zaidi. Ilikuwa ghali sana kwenye hospitali binafsi. Anahitaji kupimwa vitu vitano.
Huku uchumi ukiendelea kushuka, huduma za kijamii nchini Zimbabwe zimekuwa zinafadhiliwa na wafadhili wa kigeni kama vile Umoja wa Ulaya na Idara ya Maendeleo ya Kimataifa ya Marekani USAID. Lakini msaada hautoshi kutumika katika kulipa mishahara na hivyo kupelekea ari miongoni mwa wafanyakazi wa afya kuwa chini mno. Hata hivyo, waziri wa afya wa Zimbabwe anasema madaktari wanatakiwa katika nafasi zao za kazi.
We also expect that our workers stick to the fact that they are in an essential service.
Pia tunatarajia wafanyakazi wetu wafahamu ukweli kuwa wako katika sekta ya kutoa huduma.
As an essential service, you cannot just wake up and disappear, and leave your patient alone.
Kama mfanyakazi muhimu wa kutoa huduma, huwezi kuamua kuacha kazi na kuondoka na kumwacha mgonjwa peke yake.
Anasema tume ya huduma ya afya nchini humo itakabiliana na suala la madaktari wa Zimbabwe kuitisha mgomo na kuacha kufanya kazi. Wakati huo huo, hospitali za umma zinafanya kazi zikiwa na wafanyakazi wachache na wagonjwa wanasubiri kuhudumiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Serikali za bara la Afrika zimeafikiana kutoa fedha zaidi kwa wakulima wadogo wadogo ambao kwa asilimia kubwa wanachangia kilimo barani Afrika. Aidha, fedha zaidi zinatengwa kwa vijana na kina mama ambao wameonyesha ari ya kufanya kilimo. Ubabdi anaarifu zaidi akiwa Ghana baada ya kumalizika kwa kongamano la kilimo.
Hatimaye kongamano lililowaleta pamoja wakulima, washikadau, wataalam na vilevile viongozi wa serikali kuu za bara la Afrika limefika mwisho katika mji wa Accra. Ni kongamano lililokuwa linajadili sana masuala ya kilimo na ajenda ya mwaka huu ikiwa ni masuala ya kutumia teknolojia katika kuboresha mazao shambani. Na mwisho wake mambo mengi yameafikiwa, mojawapo ikiwa ni kumsaidia mkulima mdogo kuwa na mazao zaidi ili kuendelea kulisha bara la Afrika, kwa kuwa wao ndio wanaoshikilia asilimia kubwa katika kuzalisha zaidi katika bara la Afrika.
Lakini Daktari Mary Chetu ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Kilimo Trust anasema uwekezaji katika bara la Afrika huenda likakomboa taifa hili au bara hili katika kufanikisha masala ya kilimo.
Tofauti ambayo mimi ninaiona ni maendeleo ambayo yanajitokeza, na hasa kwa upande wa viongozi kukiri na kujitoa kwamba watawekeza. Kwa sababu katika kilimo tunahitaji kuwekeza. Tunahitaji kuwekeza katika mambo mengi, kuwekeza katika utekelezaji wa sera tunazoziunda, kuwekeza katika uwekezaji mzima wa kilimo kwa maana ya teknolojia, kwa maana ya kuweka miundombinu kama ya masoko, na hasa miundombinu ya masoko ni muhimu sana kwa sababu mkulima atakapolima kikubwa ni apate faida.
Kufanikisha yaliyojadiliwa katika mkutano ambao umekuwa katika mji wa Accra, kama vile pia kupata pesa zaidi katika kuboresha mazao, kuwapa elimu wakulima. Afisa wa shirika la Oxfam Alvin Munyasi anasema haya yote huenda yakagonga mwamba iwapo serikali za bara la Afrika litakosa kuangazia mabadiliko ya tabia ya nchi ambao huharibu mimea barani Afrika.
Tumepata ya kwamba kuanzia mwezi huu wa 10 hadi mwezi wa pili mwaka wa 2020 watu hawa watakuwa na ukosefu wa chakula kwa sababu ya hali ya hiyo anga. Kabla tuanze kuangazia mambo ya ukulima ama kilimo katika nchi hii, lazima serikali zetu za Kiafrika na serikali zingine zijadili jinsi watu hawa watapata vyakula.
Wanawake na vijana ndio wanaolengwa sana katika bara la Afrika kwa kuwa wao ndio wamejiingiza katika kilimo, na ili haya yote yafanikiwe, elimu na uwekezaji zaidi kwa wanawake na vijana unahitajika, kama anavyosema Betty Kiplagat.
Ukiangalia hawa wamama walianza kama kikundi kidogo cha kununua mbegu na kupanda. Sasa hao ni wauzaji wa mbegu, hao wenyewe wanafunza sehemu vikundi mbalimbali sehemu yao kijijini kwao kuendelea kukua wakulima. Kwa hivyo tunataka tuwe na vikundi vingi kama hao, tunawaelimisha na hao wanasambaza ujumbe kwa vijiji vyao.
Sera nyingi zimezungumziwa katika mkutano huu ambao sasa umefika mwisho. Lililosalia sasa ni wakuu wa serikali tofauti katika bara hili la Afrika, wataalam na wakulima kushirikiana na kuhakikisha yote yaliyojadiliwa yamefanikiwa. Hubbah Abdi, mji wa Accra, Ghana.
Na licha ya kuendelea kwa mivutano kati ya Marekani na Iran, Rais wa Marekani Donald Trump anasema anadhani suluhu inaweza kupatikana kwa mashauriano na Tehran. Matamshi yake yanajiri baada ya rais wa Iran Hassan Rouhani kusema nchi yake kamwe haitafanya mashauriano na Marekani, lakini huenda ikafikiria kuhusu mazungumzo ya kimataifa iwapo Washington itaondoa vikwazo dhidi ya Iran. Kenneth Bwire anasoma ripoti ya Zlatica Hoke.
Wiki hii Marekani ilitangaza vikwazo dhidi ya kampuni, meli na watu binafsi ambao inasema wanajihusisha katika kuuza mafuta, kufadhili harakati za kigaidi za kikosi maalum cha jeshi la Iran, Islamic Revolutionary Guard IRGC. Utawala wa Trump unatambua IRGC kuwa ni kundi la kigaidi.
Today, the United States government is intensifying our
Hii leo serikali ya Marekani inaongeza shinikizo dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwanza, tunatangaza tuzo ya mpaka dola milioni 15 kwa mtu yeyote atakayesaidia kuvuruga operesheni za kifedha za kikosi cha IRGC pamoja na kikosi cha Wakurdi.
Mivutano kati ya Marekani na Iran iliongezeka mwaka uliopita baada ya Trump kuiondoa Marekani katika mkataba wa nchi sita kuhusu harakati za nyuklia za Iran na kuiwekea tena vikwazo vikali vya kiuchumi vilivyolenga kulizuia taifa hilo kuuza mafuta yake. Trump anasema vikwazo hivyo vinafanya kazi na vinaweza kuilazimisha Iran kurudi tena kwenye meza ya mashauriano.
They are getting killed financially.
Kiwango chao cha mfumuko wa bei kimeongezeka kwa kiasi ambacho watu wachache wamewahi kukishuhudia. Hali ni mbaya sana. Wanaweza kusuluhisha matatizo haya. Tunaweza kusuluhisha ndani ya masaa 24.
Baadhi ya wachambuzi wanasema utawala wa Trump huenda ulikosea kuchukua hatua hiyo.
I think that President Trump has had a misapprehension about Iran for many years.
Nadhani Rais Trump amekuwa na picha isiyo sahihi kuhusu Iran kwa miaka mingi.
He's been too enamored by the analogy between Iran and whereas for Kim, the meeting with Trump was in and of itself a victory.
Amekuwa akipendekezwa na ulinganisho wa Iran na Korea Kaskazini. Japo mkutano kati ya Trump na Kim Jong-un ulikuwa kama ushindi kwa Trump, Kwa raia wa Iran wanaona kwamba mkutano kati ya rais wao na Trump utakuwa kosa kubwa sana na hatari.
For the Iranians, President Trump all cost, all risk. And so the only way to get the meeting that he wants is to put something real on the table
Kwa hivyo njia pekee ya kulazimisha mkutano huo anaotaka ni kuzua hoja ambayo itaifanya Iran kukubali kufanya mazungumzo.
to balance out the cost and the risk that the Iranians.
Mchambuzi wa Washington Jared Blank ameiambia Sauti ya Amerika kwamba shinikizo zaidi dhidi ya Iran ilivyotangazwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani wiki hii huenda ikapelekea malumbano zaidi katika eneo hilo badala ya mashauriano na Teheran. Blank anasema pendekezo la Ufaransa kuipatia Iran mkopo kuinua uchumi wake kama hatua ya kuheshimu makubaliano ya nyuklia huenda ikazua mvutano huo kusambaa, lakini anasema utawala wa Trump umebainisha kwamba hauna nia kabisa na swala hilo. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington.
Haya, kama nilivyokudokeza hapo awali, leo katika dawati la michezo ni Sunday Shomari anatuarifu yaliyojiri katika viwanja vya michezo. Haya Sande, una yapi basi ambayo umetuandalia siku ya leo?
Mengi, asante sana Mary, ni mengi yapo hii leo. Tunaanzia michuano ya kutafuta nafasi ya kushiriki fainali za kombe la UEFA 2020 ambapo wiki hii ligi kubwa za soka duniani ziko kwenye mapumziko, hivyo wachezaji maarufu wao kwenye nchi zao wakijaribu kutetea nafasi na hadhi za kuweza kucheza kombe la Ulaya. Leo usiku miamba ya soka duniani Ujerumani wanakwaa na Uholanzi katika kinyang'anyiro cha kundi C la michuano hiyo, ambayo mpaka sasa Ujerumani wanashika nafasi ya pili, wakati Uholanzi wanashika nafasi ya tatu. Dimba hilo litapigwa huko Hamburg, ambako Uholanzi wanacheza mchezo mgumu ugenini, wakitumai watabadili kilichotokea katika mchezo wa kwanza ambapo walipigwa bao 3-2 nyumbani kwao kule Amsterdam. Ujerumani katika mechi hii watakosa mshambuliaji wa hatari Leroy Sane, hali kadhalika Julian Draxler, Thilo Kehrer, Antonio Rudiger kutokana na maumivu. Kwa hiyo basi hii leo Uholanzi wanasema kwamba watakuwa makini sana kutowapa nafasi kabisa Ujerumani, kwa mujibu wa kocha mkuu wa timu hiyo Ronald Koeman. Mmoja wa mabeki bora duniani Virgil van Dijk atakuwa na kazi kubwa ya kulinda timu yake leo ugenini dhidi ya Ujerumani wenye njaa ya kushinda tena wakiwa nyumbani. Na sasa basi tuangazie michuano ya US Open ya tennis huko New York, ambako mkongwe Serena Williams alifanikiwa kupata ushindi muhimu baada ya kumtoa Elina Svitolina wa Ukraine kwa seti 6-3 6-1 hapo jana na kukaribia kufikia rekodi yake ya Grand Slam ya 24 ikiwa atafanya mambo katika mchezo wa fainali dhidi ya Bianca Andreescu wa Canada hapo kesho. Serena anaingia fainali kwa mara ya kwanza tangu kujifungua mtoto wake wa kwanza mwaka jana. Williams alitokwa na machozi baada ya kung'olewa kwenye michuano hiyo na bingwa kijana Naomi Osaka wa Japan katika uwanja wa Ashe. Kwa upande wa Bianca alimtoa Belinda Bencic wa Uswisi katika nusu fainali ya pili. Na kwingineko, nyota wa zamani wa soka duniani Diego Armando Maradona amesaini mkataba wa kufundisha timu ya Gimnasia Esgrima ya Argentina akiwa anarudi nyumbani kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2010. Timu hiyo ya Gimnasia ilitoa taarifa ya kuthibitisha ikisema Diego Armando Maradona amesaini jina lake na ndiyo kocha mpya wa Gimnasia kuanzia hapo jana. Mkataba wake utamalizika mwisho wa msimu huu. Hivi karibuni Maradona mwenye makeke alikuwa akifundisha Mexico katika timu ya Dorados. Timu yake hii mpya sasa ni moja ya klabu kongwe zaidi bara Amerika, ambayo imeanzishwa tangu mwaka 1887 katika mji wa La Plata nje kidogo ya Buenos Aires. Mary Mgawe, hapa ndipo tunakamilisha taarifa ya michezo.
Haya basi, ni hayo tu kwa leo kutoka Duniani Leo. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Shukran sana kwa nasi.